Yangu naitwa Bwana James Tobias, ni mkazi wa Mbaye Mashariki. Hapa tuna changamoto ya upande wa dawa. Dawa hizi zina urasimu, yaani hapa hazitoshi, hazitoshi kwa maana hazifiki tu. Kwa mfano utaandikiwa dawa 4 5, unapata moja Panadol. Hizo ni ndio dawa ambazo rahisi sana kwa hapa. Zingine zote ukanunue. Sasa ukanunue, mtu umefika hapa, maana unaumwa au una fedha, maana hapa una 5,000 au 10,000. Sasa ukanunue wewe unatoa wapi? Maana unashindwa kununua zile dawa, baadaye unaenda tu nyumbani unatulia tu basi. Unaomba tu Mungu tu. Au unachukua majani 40 unajifukuzia walau wewe ndio upate unafuu, lakini kwa kweli changamoto ya dawa hapa ni ngumu, ngumu mno. Yaani hao wanatoa hoda vizuri madaktari, inakwenda kwa mkurugenzi, kule kwa mkurugenzi ndio kuliko urasimu. Hazifiki hapa kwa dawa. Yaani hazifiki kabisa. Na kila siku ile chetu sisi ufukoni ni dawa tu. Lakini kingine nilisahau pale kukuelezeni upande wa umeme. Tuna changamoto sana ya umeme hapa. TANESCO anakata dakika zote, siku moja likata asubuhi, tulirudi wote tukapata tiba. Sasa angalia, ukileta kwamba kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo, kwenye mfumo. Sasa tulikuwa tunaomba walau kuwepo na kama mtindo wa zamani emergency, kwamba tukikosa huku basi kuwa na njia mbadala. Kwa sababu ukisema tu mpaka kwenye mifumo isome, je, mtu awe anakufa tu? Lakini changamoto ambayo ipo katika mtaa wetu ambaye Mashariki, kituo hiki cha afya cha hapo Ufukoni.
Fadhili Matola. Kwa namna moja ama nyingine, ukiona jambo linasema basi ujue hilo lipo. Mtu aweze kuongea jambo ambalo alipo kwa kweli. Ukiona linasema basi hilo lipo na linawezekana. Kwa sababu mimi mwenyewe na familia wanakuja hapa, wanaumwa vifua, unaweza kwamba dawa nenda kanunue. Kweli unaenda kununua dawa, na ukiangalia kituo sasa kikubwa, hii kata kubwa sasa hivi, mtu anapokuambia labda ukanunue dawa sehemu nyingine ni jambo la kustajabisha sana. Kwa hiyo wajitahidi, isionekane kwamba mgonjwa anakuja dawa akanunue, mgonjwa anakuja dawa akanunue. Sasa inakuwa nini maana ya kituo cha afya? Kwa kikubwa jitahidi.
Huwezi kubadilisha katikati kwa sababu mwaka wa fedha ukishapangwa umepangwa. Sawa. Lakini wanavyopanga bajeti sasa hivi, zoezi ambalo tumelianza sasa hivi la kutengeneza bajeti, wataipangia hiki kituo fedha au bajeti kulingana na kituo cha afya. Kwa maana hiyo, mgao wake wa fedha za dawa, mgao wake wa fedha za vipimo, idadi ya watumishi, vyote vitabadilika, viingie kwenye ngazi ya nini? Ya kituo cha afya. Kwa hiyo hizi changamoto mnazopitia kwamba kuna dawa fulani ikiandikwa huipati hapa, unaambiwa kanunue nje, itatoka. Kwa sababu kituo kinapopanda ngazi kwenda kituo cha afya, hata idadi ya dawa zinaongezeka. Kuna dawa huwezi kuzitoa kwenye zahanati, ni kwa sababu ya watumishi walioko pale na nini kila kitu. Lakini unapopanda ngazi kwenda kituo cha afya, dawa pia zinaongezeka. Kwa hiyo tatizo hili ni la muda tu. Mwaka huu wa fedha unapoanza, kituo chenu kitapandishwa hadhi kwenye mfumo, kitakuwa kituo cha afya, kwa bajeti ya dawa itaongezeka, idadi ya watumishi pia itabadilika na mambo mengine yote yatabadilika. Kwa hiyo mtapata huduma kwa ngazi ya kituo cha afya. Hizi changamoto mnazoziona zote zitafanya nini? Zitakwisha. Lakini sambamba na hilo, tumeongea hapa na mganga mkuu wa manispaa na wa mkoa yupo. Majengo yameongezeka ni mengi. Hata umeme ulioko hapa sasa hivi hautoshi. Unaona? Wameanza kuweka sola kwenye jengo la wajawazito. Ni vyema, lakini huku kote pia kunatakiwa kufanyiwe marekebisho mengine. Kama ni jenereta watufungie ili umeme ufanye kazi, uwe mkubwa alafu ufanye kazi masaa yote. Kama ni sola ile kubwa ambayo itaweza kuendesha mashine pia ni sawa. Kwa hiyo hilo limemkabidhi pia mganga mkuu wa manispaa, anasimamiwa na mganga mkuu wake wa mkoa kuhakikisha kwamba jenereta au sola itakayoweza kuongeza kiwango cha umeme hapa inapatikana.
Jambo jingine unaomba ulichukue hili. Walituhamasisha kukata bima ya afya inaitwa SHF, wanasema iliyoboreshwa, ambayo tunatoa 30,000 kwa watu 6.
CHF. ICHF.
Hii mama tunapokwenda humo wanatuambia hii ni ya kisiasa tu, hii huwezi kuja hapo ukatumia hii. Sasa maana yake tunakatishwa nguvu. Sisi wamekuja kuhamasa kwa masupika mitahani, kateni hii, serikali inatia kitu hiki. Tunapokuja hapa tunadharaulika kwa sababu sio fedha ambayo sisi tunatoa, ni kadi tu tunaonyesha, wakakuangalia ukaenda. Lakini tunawapa kazi hawa wahudumu wetu. Sasa naomba mueleze ukweli hawa wahudumu ili nao waone majibu yaliyokuwa sahihi. Kama hiki kitu kilikuwa cha kisiasa, basi mkifute, mtuambie kitu ambacho kiko sahihi kabisa kwenu, kwamba kadi hii ukilipa hata 700,000, 800,000 itakuwa ni sahihi kuliko hii 30,000 na kuja hapa sasa sisi tunadhalilika. Unakaa muda wote dwe, alafu yule anataka kukusaidia, lakini sasa tunampa na majibu anayo kukupa, lakini akinipa huyo majibu mimi sitamuelewa huyo, nitamtuhumu wakati namuonea.
Iko hivi, Ziko bima za aina tofauti tofauti. Ni kweli bima ya ICHF ipo, sawa, ipo, lakini utakubaliana na mimi kakaangu kwamba hizi huduma zinakwenda zinabadilika. Hapo nyuma mlikuwa mkija hapa ni kupima tu malaria, umepima mkojo labda, kifua kikuu vitu gani, umeondoka. Gharama zote hizi zimeongezeka, unaona. Kwa hiyo sio kwamba ilikuwa kisiasa. Wakati inatoka kipindi hicho ilikuwa inatosha kwa huduma zilizokuwepo, lakini tumeboresha huduma, zimeongezeka. Sasa dawa ya hiyo ni nini? Kama mmefuatilia vyombo vya habari hivi karibuni, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesaini kitu kinaitwa bima ya afya kwa wote. Mmesikia hicho kitu? Bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hii bima ya afya kwa wote, hizi gharama hizi, kile unachokata wewe, sawa, serikali pia itakiongezea. Kwa maana ya kwamba ile sehemu ambayo inapungua, serikali pia itafanya nini? Itaongeza. Ili kusudi sasa ukija pasiwe na huduma ambayo unaambiwa kwamba hii haiwezekani. Na hii kadi ambayo itapatikana sasa hivi kupitia huu utaratibu wetu wa bima ya afya kwa wote, hutaweza tu kutibiwa hapa. Utaweza kutibiwa hapa, utaweza kutibiwa hospitali ya wilaya, utaweza kutibiwa hospitali ya mkoa kwa rufaa, na hata ukihitaji kwenda hospitali ya kanda ya kusini kwa rufaa, utakwenda kwa hiyo kadi. Kwa hiyo maboresho yote haya yanafanyika kwa sababu ya kutibu hizi changamoto ambazo nyinyi mnazisema. Sawa. Kila unapofanya maboresho ndio changamoto nyingine zinapofanya nini? Zinapojitokeza. Tulianza tukasema hatuna vituo, tukajenga vituo. Ehe, tumeshavijenga vituo. Tunapataje huduma? Twende na bima ya afya ya kiwango cha chini. Tumeongeza huduma. Ukiongeza huduma gharama zinafanya nini? Zinaongezeka. Kwa hiyo sasa hizo gharama ambazo zinaongezeka, mswada wa bima ya afya kwa wote unakuja kutibu sasa hiyo changamoto, ili hata ukiwa na hiyo bima yako, sehemu ambayo inapungua, serikali inafanya nini? Inaongezea. Tunamshukuru Rais amesaini, tumepitisha mpaka bungeni, vimeshapita. Kwa hiyo sasa hivi sasa ni ile taratibu za kuandaa ni namna gani, na hiyo itahusu pia wananchi wasiokuwa na uwezo. Wananchi wasiokuwa na uwezo pia ilikuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Rais atakuwa anatenga fedha kwa wananchi hao ambao hawana uwezo. Kinachofanyika sasa hivi ni kuwa na utaratibu. Tutawatambuaje? Kwa sababu sio kila mwananchi atakayekuja hapa anasema hana uwezo, hana uwezo. Kuna yule ambaye kweli hana uwezo. Kwa hiyo sasa mfumo wa kumtambua yule ambaye hana uwezo ndio unatengenezwa, na mifumo mingine ya namna ya kuwatibu na namna gani sasa hizo fedha tutazipata na tutazileta kwenye vituo ili ziweze kutoa hizo huduma. Zinakuja zinanunua dawa, dawa zinakaa kwenye vituo. Yaani usije hapa unaambiwa umeshatibiwa ndio nenda kanunue dawa. Hapana. Dawa uikute iko hapa hapa kwenye kituo husika.